Habari za asubuhi wake zangu. Mungu ni mwema, tumeamka tena salama. Niwaage ili niendelee kwenye majukumu yangu ya kila siku.
Mume wetu, Mungu akutangulie. Hata sisi ni wazima wa afya kabisa. Mimi nakuombea heri mume wangu, ufike salama kazini na urudi salama.
Hata mimi pia nakuombea heri mume wetu, uende salama urudi salama. Tunakupenda sana mume wetu.
Wao, wake zangu vipenzi, nimefurahi sana kusikia maneno hayo. Hata mimi ninawapenda upeo. Hakika nyinyi ndiyo maisha yangu na maisha yangu ni nyinyi. Niwatakie mchana mwema na mbaki salama wake zangu wazuri. Mwanaisha mke wangu, na wewe pokea busu la upendo la kukuaga.
Mume wangu, imekuwaje tena? Mwenzangu umempa busu la mdomoni, mimi unanipa busu la mbalimbali. Eh? Na mimi natakiwa nipate haki mume wangu, sio haki hiyo. Nataka na mimi uniage vizuri mume wangu, uje unipe busu ndo uondoke. La sivyo hapa mtakuwa na ugomvi sasa hivi.
Jamani mke mwe, sasa wa ugomvi unatokana na nini? Halafu busu ni busu tu mke mwe. Mbona mimi kuwa akinibusugila mbali na kubaligi mke mwenzangu? Au mtu akibusiwa mdomoni kuna kitu kinaongezeka? Haya, manake naona kama mke mwenzangu mmetaka kuamka na shari. Mambo ya busu tu yanataka kuleta ugomvi. Mimi mwenzako siawezi.
He, yani wewe umenichokonoa, nimekituliza, unanichokonoa, si ndio? Sasa nisikize kwa makini. Eti siyawezi. Huyawezi? Ungekuwa huyawezi ungekuwa kama mama yako unanyonya saizi. Ukijiona hivyo mtu mzima mwenzangu wewe. Tena tunatumia bomba moja ina huu. Mama, hey, jiheshimu. Alafu na wewe mwanaume, yani wewe mwanaume ninakuangalia tu. Umeoa mke wa pili nakuangalia tu. Nimekaa kimya. Umeoa mwanamke huyu, mwanamke mwenyewe huyu. Hey, ehe. Mbona kitanuka humu ndani kila siku?
Jamani mke mwe, mbona wewe ni kama mtu usiyependa amani? Mimi najitahidi kila niwezavyo tuishi kwa amani. Tunaweza tukakaa dakika 5 tu tunaongea vizuri. Aya, tazama kama sasa. Kuagana tu busu limeleta matatizo. Mme wangu, basi mbusu yeye, mimi niache ili tu yaishe.
Mimi sina shida na busu kama ulikuwa hujui. Umenielewa wewe? Mimi nina shida na wewe hapo mwenye kung'ang'ania ndoa za watu. Unakuja ndoa za mitala, mdomo unakukaa juu juu kama moto wa kifuu. Uondoke uache ndoa yangu. Eti busu busu, mimi busu nina shida nalo gani? Kabla ya kuwa wewe nilikuwa mimi kila siku napiga mibusu mwezio. Ila wewe ndio unayenipa pressure humu ndani. Ondoka iache ndoa.
Wake zangu vipenzi, mimi kwanza nilikuwa naomba mtulie, mcalm down jamani. Hebu kwanza acheni shetani apite. Tumeelewana vizuri? Tumeamka vizuri, nyumba ilikuwa na upendo na amani. Kwani mnataka kuitafuta amani mbaya? Mnatafuta vita. Mwanaisha, kwa nini wewe unaonekana ndio chanzo cha matatizo? Mbona huyu mwenzako Zinduna hana tatizo? Yuko flexible kabisa.
Yaani wewe mwanaume umeolea nye. Kwa sababu ungekuwa umeoa kifasaha vile Kiislamu inavyotaka, huyu mwanamke asingekaa humu ndani. Sasa hizo nye zitakuponza.
Mwanaisha, Mwanaisha, Mwanaisha mke wangu. Mwanaisha, umefikia hatua ya kunitusi, nimekuita mara tatu. Yaani mimi nimeolea nye. Mwanamke mshenzi sana wewe, utalaaniwa laana kum. Mimi nimetimiza suna ya Mtume, kuoa mwanamke kwangu mimi Muislamu sio kosa. Ulitaka nizini? Na kuuliza ulitaka nizini? Sasa nisikia nikwambie kitu. Wewe ndo chanzo cha matatizo kwenye hii nyumba. Usije ukachukulia kigezo cha mke mkubwa sijui ndo ukajiona wewe una haki ya kuleta mdomo. Nitakutafutia alternative, unanielewa wewe? Sipendi habari zako za mdomo mdomo. Unamkera mke wangu mdogo. Mtu hana amani kwenye nyumba yake. Kwani yeye mimi sio mumewe? Hana haki. Wote wake zangu mna haki sawa. Funga bakuli lako kuanzia leo.
Utaki nitakudhibiti ninavyoweza.
Mustafa, nakwambia usinitishe, nitakupa ya mandonga hapa, nikuumize, nikutoe meno mawili mbele. He, utakuwa na mipengo inachungulia. Sasa we nitishe uone. Mi sitishiki mwenzio. Mi hapa nilipo Karimu Mandonga, sielewi. Nitakupa mindonga hapa, shingo ichungulie dirishani.
Kunya kilembe, kunya kilangaso. Kazi nayo nimeatimba. Nimeatimba kweli kweli.
Ah, baba, shikamoo. Habari za asubuhi. Naona ndo najiandaa kuelekea kazini. Hata hivyo na mimi nimeshawaandalia chai jamani, we pamoja na kina mama.
Chaunabe, wala usiwe na mashaka. Hata hivyo, unajua we mtoto, mimi natafutaga muda mzuri sana wa kukaa na we kuzungumza. Ni kwa nini unanikwepa kwepa? Eti, hebu niambie, kwa nini unanikwepa kwepa? Au unawaogopa hawa mama zako? Kwani mimi na wewe tukiongea utawaambia kuwa tulizungumza? Hebu usinifanyie hivyo bwana Chau, kaa ufikirie mara mbili. Kuna umuhimu wa mimi na wewe kukutana tuzungumze jamani.
Ah, baba, kiukweli mimi mwenyewe sio kana kwamba nakukwepa, ila nimepewa onyo, nimeambiwa nisikusogelee kwa namna yote ile. Mama mkubwa Mwanaisha amesema hataki ukaribu wangu na wewe, la sivyo atanifukuza kazi, na mimi kazi naitaka baba.
Hivi huyu Mwanaisha anapata wapi nguvu ya kupangapanga kila kitu kwenye hii nyumba? Yaani kwa sababu yeye ni mke mkubwa ndio anaanza kunipangia kila kitu, hadi masuala ya mke wangu mdogo yeye ndio anapanga. Leo hii wewe mfanyakazi wa ndani, mtu ambaye lazima tuongee na wewe vizuri, anakuzuia usiongee na mimi. Sasa wewe ndio unapika chakula, ndio unafanya kila kitu. Ukiwa mtu mbaya ni lazima tuwekane sawa hapa jamani. Chau, hebu ondoa mashaka. Halafu kuna kitu hujakijua. Mimi nataka nikakupatie kazi nzuri zaidi ya hii unayofanya. Ndiyo, hii kazi ni kazi ya kipumbavu kabisa. Kukaa hapa na kusafisha safisha nyumba hakutakufanya uendelee. Nataka nikupeleke kwenye ofisi yangu kalipo mshahara mzuri.
Ah, baba, unachosema ni kweli kwamba utanipeleka kwenye ofisi kubwa, nitaacha kufanya kazi kwenye nyumba. Baba, ukifanya hivyo nitakushukuru kweli. Hapa yenyewe kuna changamoto nyingi huwa tunashindaga kuzisema, lakini ni vile tu nafanya uvumilivu. Ukinihamisha hapo ukanipeleka kwenye ofisi kubwa, nitakushukuru sana baba.
Ndiyo madam, nimeitikia wito wako na kusikiliza. Nini tatizo?
Mkude, najua umekuja hapa kwa sababu ya kazi ya ulinzi, lakini kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani hiyo madam Mwanaisha? Iwe kazi ya kulindalinda, manake huko ndo kwenye professional yangu madam. Unajua mimi nimepigana vita maji maji. Nilikuwaga mbele kwenye mstari wa mbele na ndiye mtu pekee niliyepona. Wajerumani walinikosa na mbwinu mbwinuke kwenye kupambana vita. Kwa hiyo uniambie vitu vinavyohusiana na ulinzi na mambo ya kikomando kwa sababu ndo kazi zangu.
Mimi sitaki masuala ya ulinzi wala vita. Ndoa yangu ina matatizo, changamoto kama zote. Mkude, nataka unisaidie.
Madamu wangu, mbona kama hapo umeniweka njia panda kidogo? Yaani mimi nakusaidia vipi kuhusu masuala ya ndoa jamani? Mbona mimi mwenyewe mke sina? Yaani sina hiyo experience. Maana ningekuwa nina mke ningejua mambo ya ndoa. Sasa nitashauri nini hapo jamani? Hapo huo mtihani umekuwa mgumu kidogo, bosi wangu Madamu Mwanaidi. Madam, mvua inanyesha au chafu ya mate yamenukia hayo? Mbona una mate makali madam? Nikajua mvua za El Nino zimeanza.
Yaani Mkude una mambo meusi wewe. Kwa hiyo mate yangu mimi ndo yamekuwa mvua. Ehe, sasa mimi mume wangu ameniuzi. Tena ameniuzi kweli kweli, kuniletea mwanamke mwenza humu ndani. Shughuli yangu mimi tu kaishindwa, analeta kijana mke kimbaumbau kilichoshindikana huko kwao kimeletwa humu ndani. Roho imeniuma, kwa nini anifanyie hivi? Sasa nataka nilipize kisasi kupitia wewe. Sijui unanielewa hapo?
Madamu Mwanaisha, hapo umepigaje hapo?
Nimepiga kama Pele. Nataka huwe mume mwenza, nilipize kisasi kwa huyu mwanaume. Nitakulipa zaidi ya huo mshahara wako unaolipwa mara mbili yake.
Jamani, kuna mitihani migumu. Yaani unanipa mambo mawili madamu wangu. Unanipa penzi alafu unanipa na hela. Hii mbona imekaa shega jamani. Sasa lakini mume wako akijua wewe si unajua mume wako ana bastola, akiniua je itakuwa vipi?
Akuwe wewe ndo utamwambia. Lazima tufanye siri ili na mimi moyo wangu upoe, maana moyo wangu unaenda juu juu. Mkude nataka unikande mpaka huyu mwanaume hakija nijisikie kichefuchefu.
Ah, madam, uko serious kweli au unanitega nifukuzwe kazi? Manake mimi kwenye mambo hayo mwenzako niko very thank you. Nitakukanda kama ngano ya Azania wewe. Nakwambia nitakukanda ukandike. Ila usije kuniharibia mambo mwenzako, kibalo ndo nakutegemea. Alafu hapo kwenye kuniongeza mshahara ndo nimepapenda hapo. Hiyo nimeipenda mambo ya kuongeza na hela, maisha magumu, gharama zimepanda. Basi madamu Mwanaisha, mimi niko tayari kuendelea na mambo unayoniambia, kwa sababu napata faida mara mbili. Kwanza napata hela, alafu napata raha duniani.